Uzima. Kila siku ni mpya, hatuwezi kuzoea. Bwana asifiwe. Na kila siku unapopata nafasi ya kuwa hai, sio jambo la kawaida, ni neema au ni upendeleo wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani hatujafanya kitu chochote kwa namna ya kibinadamu ambacho kimekustahilisha sisi kuwa hai, bali ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya jana, jinsi ambavyo Mungu amejifunua, ametusaidia, ametuponya. Naamini kila mmoja alibarikiwa kwa pekee kwa ajili ya siku ya jana. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu ni mambo mengi. Fungua moyo wako ili aendelee kukuhudumia tena na siku ya leo. Amen. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwako kwa fadhili zako na uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa upendo ulio mkubwa uliouonyesha kwangu. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako zilizokuu na za ajabu katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa fadhili zako zinazodumu milele na milele. Asante Yesu kwa kunipa hii neema na kibali cha kuwa hai hata siku ya leo. Ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru e Yesu. Asante kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya familia yangu. E Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa wingi wa rehema, kwa wingi wa huruma zako, kwa wingi wa fadhili zako. Ninasogea mbele zako asubuhi ya leo kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa shukrani kwa yale ulionitendea, kwa yale uliyofanya kwenye maisha yangu, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya maarifa, kwa ajili ya uponyaji. Ninakushukuru e Yesu, ninakutukuza Bwana kwa ajili ya amani na utulivu ulionipa kwenye maisha yangu na kwa ndugu zangu na kwa mji wangu. Asante Yesu, asante Baba kwa upendeleo huu na kwa neema hii katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu. Hakuna aliye Mungu kama wewe. Asubuhi ya leo ninakutukuza kwa shukrani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, fungua kinywa chako, paza sauti yako mbele za Mungu kwa shukrani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante e Yesu, asante Mfalme, sante Mungu wetu, sante Jemedari, sante uliye hai. Umetupa neema, umetupa kibali kuiona siku ya leo. Asante Mfalme, sante Mungu wetu. Hakuna aliye Mungu kama wewe, hakuna aliye mwenye uweza kama wako e Bwana. Ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu kwa yale uliyotutendea e Bwana, kwa ajili ya uzima na afya na nguvu zako ulizoziachilia katikati yetu. Asante Bwana Yesu, umelituma neno lako e Bwana, tumeona likiponya katika maisha yetu, tumeona uponyaji kwa ndugu zetu, tumeona uponyaji kwenye familia. Baba asante, tumeona uponyaji kwenye kanisa, kwenye mji wetu, kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumeona ukitembea, ukitenda. Jina lako litukuzwe e Bwana, jina lako libarikiwe. Tunakutukuza kwa shukrani asubuhi ya leo. Wewe ni mwema e Bwana, wewe ni mwema jemedari, wewe ni mwema mfalme, katika jina la Yesu. Asante Baba, sante mwenye uweza, sante mwenye nguvu, sante mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza, Jehova tunakuinua kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana, kwa ajili ya mahali hapa Yehova, tumekuona ukifanya mambo ya ajabu. Sante kwa ajili ya siku ya jana ambayo Mungu umetenda mambo makubwa kwenye ibada ile. Mungu, tumeona matendo yako, tumeona nguvu zako, tumeona uponyaji mkubwa. Tunakushukuru e Bwana kwa neno ulioliachilia kwenye hii madhabahu.
Na kwa mafunuo e Bwana ulioachilia kwenye hii madhabahu, tumeona ukifungua kanisa lako, ukiponya familia katika jina la Yesu. Tumeona e Bwana uponyaji kwenye misingi ya familia, kwenye misingi ya ukoo. Asante Jehova, asante Yesu kwa uponyaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya funga ya siku ya jana katika jina la Yesu. Tumevusha kanisa e Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya damu yako na mwili wako Yesu ambao tumeshiriki, umefanyika uponyaji juu yetu. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki e Bwana, maana vyote vinatoka kwako na vipo kwa uweza wako. Nasi tunakutukuza, nasi tunakuinua katika hayo, maana umetenda, maana umefanya mambo ya ajabu. Lihimidiwe jina lako Jehova, lihimidiwe jina lako Mfalme mkuu, lihimidiwe jina lako Mungu mwenye nguvu. Asante Baba, asante kwa kanisa lako, asante kwa mji uwe Bwana, asante kwa uponyaji kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wa kike, mzaliwa wa kwanza wa kiume ambao naye amefunguliwa kwa sakramenti katika jina la Yesu, kwa damu yako na mwili wako e Bwana tulioshiriki siku ya jana, katika jina la Yesu tunakurudishia wewe utukufu, tunakurudishia wewe heshima. Hakuna aliye Mungu kama wewe, wewe ndio umetenda. Asante kwa makuhani wako waliosimama kwenye zamu yao e Bwana, katika jina la Yesu, wakawa tayari kuhudumia kanisa. Yesu asante, tunakutukuza, tunakuhimidi Bwana, hakuna aliye Mungu kama wewe. Kwa kila mmoja aliyesimama kwenye zamu yake e Bwana, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru. Ni siku yetu nyingine, ni siku ya nne e Bwana, siku ya leo Jehova, katika kongamano hili Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunatanguliza shukrani kwa sababu tunajua wewe ni Mungu mwaminifu, utaonekana tena. Wewe ni Mungu mwaminifu, utatenda tena zaidi ya jana, zaidi ya juzi, kwa utukufu wako. Nasi tunakushukuru. Neno lako linasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. E Mungu, tunakutanguliza shukrani kwa sababu tunajua wewe ni Mungu uliye mwaminifu unayetenda, katika jina la Yesu. Baba asante, Jehova asante, mwaminifu asante, katika jina la Yesu. Unaweza e Bwana, unaweza Mfalme, unaweza Jehova, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neno, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya mji we Bwana, kwa ajili ya hatua ambayo unaachilia tena, uponyaji unaoachilia tena katikati yetu. Tunakutukuza Simba wa kabila la Yuda, tunakutukuza Elohim, tunakutukuza Elishadai. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki. Asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya utulivu kwenye mji huu e Bwana, jina lako litukuzwe katika damu ya Yesu. Wewe ni mwema Jehova, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mtakatifu sana, wewe ni Mungu uliye hai. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha tena mikono yako juu kwa Bwana. Unaweza ukasimama, mtu wa Mungu, ni asubuhi. Changamka, changamka. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako tena kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu yako Yesu, kwa damu yako e Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako. Jambo lolote ndani yangu lisilofaa, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Kila mlango niliyofungua mi mwenyewe ukaachilia vita, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Uovu niliorithi kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu ninaomba toba juu ya huo uovu, juu ya huo uovu, Kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kila mlango adui anaotumia kufanya vita kwenye maisha yangu, kuleta vita kwenye maisha yangu, ninatubu juu ya huo mlango niliofungua mimi mwenyewe kwa kujua, kwa kutokujua. Asubuhi ya leo ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema juu ya ndugu zangu, juu ya uzao wangu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, ninasogeza kusanyiko la maisha yangu ni mbele zako e Bwana. Ninasogeza ndugu zangu kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba juu ya ndugu zangu na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, omba toba juu yako na juu ya ndugu zako. Omba toba juu ya familia yako, watoto wako wa kike na wa kiume. Omba toba kwa ajili yao, omba toba kwa ajili yao. Biblia inasema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Omba toba kwa ajili yao. Baba, tunasogea mbele zako, tunasogea mbele zako kwa toba e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha wako, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba msamaha katika jambo lolote unalolitazama tumefanya, hatustahili e Bwana. Tunatubu Bwana, sisi ni wanadamu, wakati wote tunakosea kwa mawazo na maneno na matendo. Tunaomba rehema katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tunatubu mbele zako, tunatubu uweponi mwako katika damu ya Yesu. Kumbuka rehema zako e Bwana, kumbuka rehema zako e Yesu, kumbuka rehema zako mfalme wa Yakobo, kumbuka rehema zako Mungu mwenye nguvu. Samehe e Bwana hata ndugu zetu, dada zetu na kaka zetu, tunatubu kwa ajili yao, wadogo zetu wa kike na wa kiume tunawataja kwenye madhabahu yako. Samehe e Bwana mahali popote walipo, wengine wako mbali na uwepo wetu e Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili yao huko waliko, kwa ajili ya wazazi wetu, tunaomba rehema kwa ajili yao kwa damu ya Yesu. Uovu unaotazama kwenye familia, uovu unaotazama kwenye nyumba zetu, tunatubu kwako e Bwana, tunatubu kwako e Yesu, kwenye kiti chako cha rehema, ile damu yako ya msalaba, ile damu yako Yesu inayonena rehema, inayonena mema, itusaidie asubuhi ya leo, itusaidie asubuhi ya leo, itusaidie asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Risando robosa karoposaka. Yesu, tunaomba toba, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunatubu kwako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya ardhi za kwetu, kwa ajili ya misingi ya familia, tunaomba toba, tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utusamehe e Bwana kiasi cha wingi wa rehema zako, kwa kipimo e Bwana cha wingi wa rehema zako, utusamehe, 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 utusamehe asubuhi ya leo, utukubali e Bwana kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa huruma zako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba toba, endelea kumsihi Bwana. Omba toba, omba toba. Mungu anasema akitukubali kwenye toba, uponyaji wake unatokea, uponyaji wake unatokea. Omba toba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako. Endelea kuomba kwa ajili yao. Wataje mbele za Bwana, usinyamaze. Taja majina yao, waombee, waombee mbele za Bwana. Kandorobosaka rikorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka rehema zako e Bwana. Kila uovu uliosimama kwenye familia zetu ni kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya, ni kwa sababu ya dhambi Ndio maana tumekaa kwenye uharibifu, ndio maana tumepigwa na magonjwa, ni kwa sababu ya dhambi. Ndio maana kwetu kuna aibu, kwetu kuna umaskini, kwetu kuna vita, ni kwa sababu ya dhambi. Tunaomba toba Yesu, tunaomba rehema, samehe Bwana uovu unaotazama, dhambi unayotazama kwenye maisha ya kwetu, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe kwa damu ya Yesu. Kila mlango ambao shetani ameupata kwenye familia, ule mlango ukaruhusu afanye vita na sisi, ukaruhusu aachie mashambulizi, ukaruhusu aachie magonjwa, huo mlango e Bwana, mlango uliofunguka kwa sababu ya dhambi, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu. Kuna hiyo dhambi unaijua, ingine dhambi hauijui, lakini omba toba, Yesu akutakase hata na yale mambo ya siri. Yesu atutakase na yale mambo ya siri katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Mfalme, samehe mwenye nguvu. Kandorobosa, rikaramandorobosa, rikandorobosa, rikorobosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango ulioachilia vita, kila mlango ulioachilia vita, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema. Hiyo dhambi iliyosimama malangoni, hiyo dhambi iliyosimama kwa damu ya Yesu, inayozuia kusudi lako litimie kwetu, linalozuia mapenzi yako, tunaomba toba e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utukubali e Bwana, utukubali asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu juu yako, endelea kuita damu ya Yesu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya ndugu zako. Ita tu damu ya Yesu kwa imani. Biblia inasema ni damu ya agano jipya imemwagika kwa ajili yetu kwa ondoleo la dhambi. Ita tu damu ya Yesu inene mema, hata kama maneno yanaisha, we ita tu damu ya Yesu. Mwambie Yesu, damu yako inisafishe, inisafishe, inisafishe dhamiri yangu, nia yangu ya ndani, mawazo yangu. Risandorobosa, rikandorobosa, rikandorobosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo damu unapoita, ita kwa ajili ya ndugu zako pia, ita kwa ajili ya uzao wako. Hata ndugu zako wako mbali, wataje mbele za Bwana, wataje kwenye madhabahu ya Bwana, inawasaidia. Hauwezi kujua wanapita kwenye vita gani sahihi, hauwezi kujua wanapita kwenye vita gani. Hiyo damu ya Yesu inawasaidia. Risando robosa, rikando robosa, rikaramasaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Samehe Bwana, samehe Mfalme, kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa huruma zako, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rikandorobosa, rikandorobosa, hiyo vita ambayo imesimama kwako, kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu akutetee asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, wewe na ndugu zako, wewe na familia yako, damu ya Yesu ipite mpaka pale nyumbani, mpaka kwenye mji wako, kwenye ardhi yako, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ikutetee mama, ikutetee baba, ikutetee kijana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu kwa imani, kwa imani, ita kwa nguvu, iko na kusaidia. Rikando robosaka, rikando robosaka. Yesu, damu yako tunaiadhimisha kwenye madhabahu, tunaiadhimisha kwenye madhabahu, tunaiadhimisha damu yako, tunaitukuza damu yako kwenye madhabahu ye Bwana, asubuhi ya leo, hiyo damu yako ya Pasaka, hiyo damu yako ya msalaba tunaiinua asubuhi ya leo, inene mema kwa ajili yetu, inene mema, inene msamaha kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya familia. Kando roposaka, roposaka, endelea kuita damu ya Yesu. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kama ulikuwa na uzito kwenye moyo wako, ule uzito unaondoka. Kama kulikuwa na mashambulizi kwenye moyo wako, damu ya Yesu inapopita, unapoendelea kuita kwa imani, ule uzito unaondoka, ile vita inaondoka. Ita tu damu ya Yesu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Bado sijaona watu wanaita damu ya Yesu. Ita kwa nguvu. Kandorobosaka. Ita ndani yako, mwambie tu damu yako Yesu inifungue. Damu yako Yesu inene mema kwa ajili yangu. Rikandorobosa, rikandorobosa. Hauwezi kujua vita iliyoko kwako. Hauwezi kujua ni kiwango gani shetani amekutafuta ili kupata kukuangamiza. Ita damu ya Yesu inene toba kwa ajili yako, inene rehema kwenye kazi yako, mpaka kwenye biashara. Ita tu damu ya Yesu. Kandorobosa, rikandorobosa. Haijalishi vita iliyoko kwako, ita damu ya Yesu. Yesu anakushindia hiyo vita asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Kandorobosa, rikandorobosa. Yale malango ya kuzimu yaliyoachilia uharibifu kwako, yaliachilia vita kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unapoita hiyo damu, hayo malango yanashughulikiwa. Unapoita hiyo damu, damu ya Yesu inapita, inafanya hukumu, inafanya hukumu, inafanya hukumu. Kandorobosa, rikandorobosa. Endelea kuita damu ya Yesu, kuna uponyaji hapo. Fanya kwa imani, fanya kwa bidii. Ita tu damu ya Yesu. Kandorobosa, rikandorobosa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako itusaidie kwenye madhabahu asubuhi ya leo, kwenye madhabahu asubuhi ya leo. Damu yako Bwana, damu yako ipite, imsaidie huyu mama, imsaidie huyu baba, imsaidie huyu kijana wa kike na wa kiume kwenye hii ibada. Roposaka, na ambao unatufuatilia kwenye mtandao, endelea kuita tu damu ya Yesu, inatufungua asubuhi ya leo. Kila vita iliyosimama kwenye familia yako, kila vita kwenye mwili wako, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Rapokosaka, roposaka, roposaka, roposaka. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Endelea kuita hiyo damu kwa imani. Ita, ita, usinyamaze. Rikandorobosa, rikandorobosa. Kwa damu ya Yesu, damu yako itusaidie, damu yako ituvushe asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kandorobosa, rikandarabasaka, ripokosaka. Yesu, damu yako ipite. Yesu, damu yako ipite, ipite, ipite. Kila nguvu za giza zilizokaa kwenye familia, kwa damu ya Yesu, yale maroho yaliyokutesa muda mrefu, damu ya Yesu inashughulika, damu ya Yesu inashughulika na hayo maroho, inaondoa hayo maroho kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uteka, kila uteka unaondolewa kwako kwa damu ya Yesu, na kwenye familia yako kwa damu ya Yesu. Kandorobosa, rikandorobosa, rikandorobosa. Kila uzito unaondolewa, kila uzito unaondolewa ndani ya nafsi yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vita iliyosimama, kila vita adui ameielekeza kwako, ameielekeza kwenye uzao, hiyo vita kwenye familia, hiyo vita kwenye kazi zako, kwenye biashara, pale ofisini kwako, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Pale nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu iende mpaka nyumbani kwako. Damu ya Yesu iende kwenye ardhi ya kwenu, ifanyike ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vita, kila vita zinaondolewa. Kandorobosa, rikandarabasaka, rikandorobosa, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu yako inapita e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Nyosha tena mikono yako juu kwa Bwana, sema kwa damu ya Yesu ninaondoa kila vita, ninaondoa kila vita na kila hila za adui juu ya maisha yangu na uzao wangu. Leo hii Bwana, kwa damu ya Yesu, chochote ambacho adui amekipanga ili kuharibu maisha yangu na uzao wangu na uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ninaondoa kila vita, kila vita na uharibifu wa adui Juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana zote kwenye maisha yangu ninaziondoa kwa damu ya Yesu. Juu ya ndugu zangu ninaondoa, juu ya uzao wangu ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, ondoa hizo vita, ondoa hizo vita na laana zote na mazuio yote ya adui juu yako aliyoyapanga, adui ameyaleta juu yako, ondoa, ondoa kwa damu ya Yesu. Vita zote kwenye uchumi, vita zote kwenye uzao, ondoa kwa damu ya Yesu. Omba, usinyamaze, omba. Kandorobosa, rikandorobosa, rikandorobosa, kwa damu ya Yesu. Ondoa, ondoa, fanya kwa bidii, fanya kwa imani. Oria masaka, riandorobosa, rikandorobosa. Unapotamka, unapofanya kwa bidii, kuna kitu kinatokea kwa damu ya Yesu. Ondoa vita zote, ondoa yale mashambulizi ya adui juu yako kwa jina la Yesu. Zile vita, zile vita ziondoke kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na juu ya uzao wako kwa damu ya Yesu, na juu ya nyumba yako. Hizo vita zinaondoka, hizo vita zinaondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo vita zinaondoka, hizo vita zinaondoka asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Ondoa hizo vita kwenye malango ya familia yako, mpaka kule nyumbani kwa ndugu zako, kwa damu ya Yesu. Vita za magonjwa, vita za magonjwa zinaondoka kwa damu ya Yesu. Vita za maneno zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ndugu zako, kwa uzao wako, kwa damu ya Yesu. Endelea kuondoa, endelea kuondoa hizo vita. Raposaka, reposaka, rikandorobosa, rikandorobosa, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakushindia, damu ya Yesu inakushindia asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Chochote adui alichokipanga juu yako hakitafanikiwa. Kila ulimi ulioinuka juu yako hautafanikiwa. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu anakushindia asubuhi ya leo. Hizo vita zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kandorobosa, rikandarabasaka, rikorobosa, raposaka, karabosa, kwa damu ya Yesu. Yesu, damu yako itushindie asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Zile vita ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, neema yako, neema yako Baba, kwa damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu. Naomba inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya haya maombi asubuhi ya leo. Asante kwa haya maombi. Hebu simama, mshukuru Mungu tu kwa haya maombi yaliyopita dakika 2. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya haya maombi, asante kwa ajili ya ufunuo wa haya maombi. Simama sasa, usikae, tuko vitani, usiombe maombi ukiwa umekaa. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa utukufu wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya mapenzi yako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali ulichotupa asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya maombi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Leo tunafunga tena. Naomba tuketi kwa dakika moja nitoe maelezo. Leo tunafunga. Amen. Wangapi usiku waliamka kumshukuru Mungu? Tuinue mikono juu. Safi. Tumpigie Yesu makofi ya shukrani. Sema amen. Jitahidi sana kwenye zile pointi usikose. Tukisema saa 6 ni saa ya kumshukuru Mungu, naamka ule muda. Sema amen. Lakini kumbuka pia leo tunaenda hatua nyingine zaidi. Leo tunafunga kawaida yale masaa Kama kawaida. Sema amen. Sema tena amen. Usiache kufunga. Hilo ndo agizo la Mungu, usiache kufunga mpaka atakaposema sasa imetosha. Lakini kadiri unavyofunga ndivyo unasikia amani moyoni. Sema amen. Lakini kadiri unavyofunga ndivyo hatua zako zinavyoachiliwa. Nikusihi, kuna maombi ya mtu kuwekewa mikono, sawa. Kumbuka hata anayekuwekea mikono hali kila siku. Narudia tena, kumbuka anayekuwekea mikono hali kila siku. Kumbuka hata huyo mtumishi unayesikiliza mahubiri yake hali kila siku. Sema amen. Kuna vitu ni vya mtumishi kukuombea, kuna vitu ni wewe. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka mama mmoja mwaka juzi tulikuwa na semina pale Rwanda, alikuwa na mimba ya miezi 10, hajifungui. Akaja kwenye semina, nikamwambia kesho tuna mfungo, funga ili ujifungue salama. Akaniangalia usoni, akaniambia mtumishi, nitafunga. Akaja kwenye mfungo, tukamaliza ule mfungo saa 2 usiku, akanywa uji pale pale, anarudi tu nyumbani, uchungu unamshika. Anafika hospitali akajifungua salama. Lakini mimba ya miezi mingapi? Haleluya. Kitabibu haitakiwi. Lakini ni nani alikuwa amefunga lile tumbo? Kwa kuna mtu hataki kufunga, lakini anataka aombewe. Utoboi. Wa mara nyingi mimi sipendi kumficha mtu. Napenda kusema ukweli ili siku nyingine ujue kabisa kumbe ili nitoke kwenye hii hali ni mimi ninatakiwa ni pambane. Sema amen. Utabadilisha watumishi na watumishi. Mimi sikatai, tegemea watumishi, lakini kuna mahali tegemea imani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyo mtumishi na yeye naye ni mwanadamu kama wewe. Kuna saa unadhani anakuombea, kumbe na yeye anapambana na vita ya nyumbani kwake, anapambana na maroho ya nyumbani kwake. Sasa kwa mfano kama mimi, Mungu ananiambiaga ukiwa nyumbani tenga muda kwa ajili ya kuombea familia, lakini tenga muda wa kuombea huduma. Kwa kuna wakati napokeaga simu nyingi lakini sizifanyii kazi, na mimi nang'ang'ana na familia ya kwangu. Sema amen. Nikishaombea baadaye Mungu anasema haya, ombea wahitaji sasa waliokutumia message. Kwa naanza kuombea, na mimi nina watoto, na mimi nina mke, na mimi nina ndugu zangu. Kumbuka hata huyo mtumishi unayesema ataniombea, na yeye ni hivyo hivyo, ana familia kama wewe, ana ndoa kama ya kwako. Kwa kuna muda anaachaga vya huku, anapambania vya kwake. Haya, mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli. Bwana asifiwe. Kaangalia watumishi ambao walilegea kuombea familia zao, wakawa wanang'ang'ana tu na huduma. Kaangalia baada ya muda unakuta watoto hawajasoma, familia yake haina mpangilio, iko vururu vururu. Kuna wao saizi watumishi akili zilikuja kichwani kwamba kuna muda wa familia, lakini kuna muda wa nini? Wa huduma. Sema amen. Nimeeleweka mpaka hapo? Wewe usikwepe hizi funga. Yaani kuna zile tabia zote sugu unazopambana nazo zinang'okea kwenye funga. Wewe angalia tu tangu umeanza kufunga, mwili umetulia, akili imetulia, mawazo yamefanya nini? Yaani kuna utulivu mkubwa. Kwa niendelee kukuhimiza, endelea kufunga, kuna vitu vinafunguka. Sema amen. Endelea kufunga, kuna vitu vinafanya nini? Vinafunguka. Si nimeeleweka mpaka hapo? Usije ukasema nitakumbuka ule mfungo, na utakumbuka. Kwa sababu wanaoombea mfungo wako wengi, ili Chunya ivuke, ili watu wavuke. Ninakuhimiza tena kwa mara ya mwisho, endelea kufunga. Ninakuhimiza kwa damu ya Yesu, endelea kufunga.
Punguza hapa. Simama. Si nimeeleweka? Kuna mtu hajanielewa kabisa. Kuna mahali sisi hivi tunavyozungumza, mimi nina shuhuda nyingi nyingi. Kuna mtu mmoja alikuwa hajawahi kujenga kwenye maisha yake kabisa, hajawahi kujenga. Akaanza kufunga, anafunga, anafunga, tukiwepo anafunga, anafunga. Ghafla Mungu akamsaidia akajenga. Tuliporudi mwaka huu kwenye mfungo, amepaua. Amen. Lakini ni kwenye funga. Kuna watu walikuwa wamesomesha watoto wao vyuo vikuu, wamekaa miaka 5 nyumbani, miaka 6. Mimi nikamwambia sawa, mmeniletea vyeti nitaviombea. Ingia kwenye funga, Mungu awape watoto kazi. 90% saizi shuhuda ninazopokea, watoto wamepata kazi, mtoto amepata kazi, mtoto amepata kazi. Wao waliniletea vyeti, mimi niliwaambia fanya nini? Funga. Mwingine aliniletea, mume wangu ni mlevi. Na mume wako mlevi, anza kufunga. Anza kufunga tu, anza kufunga tu. Unajua nikaa namuhimiza hivyo. Alipoanza kufunga, jamaa akaacha pombe. Sema amen. Kuna vitu vingine ni nguvu za giza. Wewe pa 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 pa. Ananionaje? Sijui na nini. Wewe sio yeye huyo, ni nguvu za giza. Wewe unamuona mtu lakini huoni kinachomsukuma afanye kule ndani. Kwa unapofunga unapambana na zile roho. Sema amen. Unapopambana na zile roho, ghafla na yeye ufahamu unafanya nini? Unafunguka. Kwa badala ya maneno, ng'ang'ana kufunga, ng'ang'ana kufunga. Mwambie Yesu, namleta huyu Baba John mikononi mwako, namleta kwenye hii funga, namleta kwenye hii funga. Baada ya muda unashangaa hata yeye kumbe hakuwa yeye. Sema amen. Shida unaongea sana badala ya kukaa na Mungu. Kaa na Mungu uone kama vitashindikana. Haviwezi kushindikana. Sema amen. Haya, njoo binti yangu, vua viatu vyako. Nataka tuombee mipaka ya maisha yetu leo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba juu ya mipaka aliyochorewa huyu dada kwamba hatavuka. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Nafungua mpaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipaka ya maisha yake aliyochorewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumwombee tena na huyu. Ndo kazi tulionayo leo, kufungua mipaka tuliochorewa. Sema, Bwana Yesu, naombea mipaka ya huyu dada iliyofungwa na roho za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungue kidogo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipaka tuliochorewa kwenye ardhi za familia tulizotoka, kwamba watoto wetu hawatavuka na mimi sitavuka mwaka huu. Yesu, ziko hatua za maongezeko, ziko hatua za maongezeko kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ziko hatua za maongezeko. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu, zile hatua zangu za maongezeko kiuchumi, kiakili, kimaisha, kitabia, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale maongezeko yangu yaliyoshikiliwa na roho za giza na roho za mashambulizi, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye hatua zangu za maongezeko. Naita damu ya Yesu inayonena mema kwenye utumishi wangu, kwenye kiwango changu cha maombi, cha kufunga, cha maombi, cha kufunga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatua zangu za maongezeko zilizozuiliwa, naomba toba. Hebu omba toba, omba toba kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Hatua zako za maongezeko zilizoshikiliwa, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, na inene mema juu ya maisha yako na uzao wako, hatua za kibiashara, hatua za kibiashara, hatua za kimaisha, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Hatua zako, hatua zako, hatua zako, hatua za ndoa yako, hatua za ndoa yako, hatua za uchumi wako zilizoshikiliwa na roho za uharibifu, naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu. Hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua tena mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, hatua za wanangu wa kiume zilizoshikiliwa na nguvu za giza, huyu kijana unapofungua hatua zake, hatua za wanangu wa kiume zifunguliwe sasa. Inua mikono yako, tamka haya maneno. Una watoto wa kiume? Nauliza, una watoto wa kiume? Nauliza tena, una watoto wa kiume? Wewe weka kitambaa hapo, nisikilize kwanza. We daka, daka kwanza ya maarifa. Kwa nini nimesema tuombee mipaka? Sema amen. Si hatutaki tumfunge hapa, tunamfunga, tutamfunga tena na huko. Saa hii tukimfungua hapa na huko afunguke akakimbie. Sema amen. Mara nyingi sana, mara nyingi sana, unisikilize vizuri, mipaka inafungwa kwa wanaume kuliko wanawake. Nimeeleweka eh? Andika, litakusaidia. Mara nyingi sana mipaka ya maisha. Haya, andika. Kumbe wote mmejua. Mipaka ya kimaisha ya kiuchumi inafungwa zaidi kwa watoto wa kiume kuliko wa kike. Kwa sitaki tuombe tu kwa sababu tunaomba, lakini huku ndani tuwe na akili. Sema amen. Njoo kaka. Vua viatu vyako. Ukishamaliza inua mikono kwa ajili yake. Naona tu kitu kigumu kwa ajili ya maisha yake. Sema Bwana Yesu, tunaifungua mipaka ya huyu kaka ya kimaisha na kiuchumi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haya, ngoja nimwombee na huyu kaka. Vua viatu vyako. Simama hapa. Inueni mikono kwa ajili yake.
Sema Bwana Yesu, tunaifungua mipaka ya maisha yake iliyofungwa kwa uchawi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, tuketi. Hawa wote ni wanaume. Kwa hata kule nyumbani una mtoto wa kiume, si ndio? Nitaomba jambo moja tu la kiroho, moja tu la kiroho. Switch off kidogo. Moja tu la kiroho. Na wa kiume tu huko tukishiriki. Sema amen. Kuna watoto tunaona wanaenda wa kiume. Huwa mara nyingi tukishaingia kwenye moja kafu, huwa mara nyingi najuaga usiku au kesho yake asubuhi, huwa Mungu anasema jambo gumu ambalo tunahitaji kulifanyia kazi. Mungu akishasema tu moja kafu, najua kuna jambo anataka kusema, kwa sababu hawezi kusema wakati huku ndani hajaona mzigo. Ile moja kafu inaenda kufungua lango lililokuwa limefungwa. Mnisikilize vizuri, sema amen. Ndio maana Esther aliamua kufunga tatu kafu. Alichokuwa anatafuta lango la mauti lifunguke, wao watoke. Kwa mara nyingi tukitokaga kwenye moja kafu, kuna kitu Mungu anasema ambacho fahamu zetu na akili zetu hazikutarajia kwamba Mungu angetenda hilo. Sema amen. Kwa inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko tayari kubeba hilo jambo kwa ajili ya uzao wa kiume asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, kila mtoto wa kiume aliyefungwa hatua zake kwa laana za ukoo, laana za familia, laana za baba zetu na babu zetu, asubuhi ya leo ninapoianza, ninaomba mkumbuke yule mume wangu, wale watoto wa kiume, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watoto wa kiume asubuhi ya leo nawaleta mbele zako, nawaleta mbele zako, nawaleta mbele zako katika damu ya Yesu. Amen. Ule mchoro tayari niliyokuelekeza wewe bado? Bwana asifiwe. Haya, tuendelee na somo letu wakati wenzangu wanaendelea kuomba. Kwa kama una mtoto wa kiume jitahidi sana jioni. Najua wengine tayari mzigo umeingia ndani. Tutaomba sana leo. Nimewaambia tunapomaliza moja kafu wa Mungu anasema. Mwanyemba kaendelee kupambana naye kule. Nilikuwa ninaona tu vita ya wanaume mpaka nimeshangaa. Tutang'ang'ana. Hata kama walisema hata kaa toke, leo atatoka kwa damu ya Yesu. Kwa kabla ya kuondoka hapa, andika majina ya watoto wako wote wa kiume. Kwa tunaianzia damu ya Yesu asubuhi hii. Sema amen. Kwa ajili ya mtoto wa kiume namaanisha tukiwa kwenye haya maombi usitoe siri za hiki tunachoendelea nacho, kwa sababu chochote Mungu anachokifunua kwetu kuna sababu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini hakikisha unakuwa mtulivu. Mimi nakusemesha, hakuna Kipindi ambacho Mungu anasema vitu vingi vya familia yenu kama kipindi cha mfungo. Punguza simu. Yaani hayo matumizi ya simu punguza, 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 punguza. Kwa nini unapunguza? Unataka sikio lako liwe wazi. Sema amen. Mimi nakufundisha siri za kuwa mwombaji. Nimekuwa nikizungumza na watu mara nyingi. Kuna vitu Mungu hawezi kuniambia vya kwako, ni wewe na Mungu. Siku zote Mungu anapenda kumstiri mtoto wake, kumheshimu mtoto wake. Hivi unajua wewe ni mtoto wa Mungu, si ndio? Kuna vitu vingine Mungu hawezi kuniambia mimi, atakwambia wewe, kwa sababu saa hiyo anajua una uwezo wa kuomba. Kujifunze kuwa mtulivu. Sema amen. Wote kuna utasema kwa nini napita haya? Mungu atakwambia tatizo sio mtulivu, mimi naogopa kukuambia. Lakini ukiwa mtulivu, Mungu anakusemesha. Mimi nimejifunza kuwa mtulivu miaka mingi. Napendaga kutulia. Kuna wakati lazima simu kabisa. Kuna watu humu ndani wananitafutaga, lakini wanakuta wanipati. Mimi simu yangu haiko oni muda wote. Nazima. Kwa nini nazima? Kutafuta utulivu ili Mungu aseme na mimi. Sema amen. Nimeeleweka? Hata usiku lazima nafungua, napoamka ndo naifungua. Ninachotafuta nini? Mungu aseme na mimi. Hiyo simu yako isikupe ukichaa. Tunaendelea na somo letu. Omba zaidi kwa ufunuo uliopewa na Mungu kwa maombi. Omba zaidi kwa ufunuo uliopewa na Mungu kwa maombi. Omba zaidi kwa ufunuo uliopewa na Mungu kwa maombi. Sema amen. Nikasema siku zote kuomba ni ufunuo. Kuomba ni ufunuo. Huu ufunuo Mungu anapouleta, anauleta kwa sababu maalum, kwa sababu anajua asipokufunulia, asipokujulisha, asipokuelekeza, kuna vitu huwezi kuvifanya. Kumbuka siku zote wewe na mume wako mnaweza mkawa na ufunuo wa jambo fulani kwa ajili ya familia yenu, kwa ajili ya maisha yenu, lakini huo ufunuo Mungu hawezi kuuleta nje ya wewe na mke wako au nje ya wewe na mume wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Siku moja nilikuwa naomba kwa ajili ya familia, alafu Mungu akawa ananiambia kuna vitu ninasema kupitia mke wako, kuna vitu nitasema kupitia wewe. Tengenezeni ushirika mzuri kati yako na mke wako. Sema amen. Kwa nikataka kujifunza baadhi ya watu ambao wana ushirika kati ya mume na mke, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara. Nilishangaa sana waliotengeneza ushirika mzuri wao na wake zao, niliona kuimarika zaidi kwa watoto wao. Haleluya katika Kristo, haleluya. Kwa sababu kuna vitu Mungu anaviruhusu vianzie kwa mume na mke, sio kwa dada na kaka, kwa mume na mke. Sema amen. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anataka viwe vianzie baraka huku ili viende kule. Kuna ufunuo wa masaidiano kati ya mume na mke. Sema amen. Lakini kwa ajili ya familia walizotoka, kwa ajili ya koo walizotoka, kuna neno la ufunuo linatoka kwenye nyumba yako baba, kwenye nyumba ya dada yako alipo, kwenye nyumba ya kaka yako alipo. Sema amen. Sasa lile neno ni Mungu anakwambia omba zaidi, Omba zaidi, sema amen. Jifunze mara kwa mara. Kama mna uwezo wa kuomba mume na mke, ombeni pamoja. Ninashauri ombeni pamoja katika jina la Yesu. Sema amen. Narudia tena, nasema ombeni pamoja. Jifunzeni tu kuweka tu, hata kama watoto wamelala, wewe kaa na mke wako sebuleni, imbeni ile tenzi, peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kwama kwako Bwana niizi. Uko na mume wako sebuleni, sema amen. Unaweza kuta msiombe maombi ya muda mrefu, lakini ule ushirika wenu ukaondoa kitu kigumu kwa watoto wenu. Sema amen. Ni muhimu sana. Nasema tena, ni muhimu sana. Kwa kinachokufanya uombe zaidi ni kwa sababu kuna kitu umefunuliwa cha kuomba, au ni kwa sababu kuna kitu umepewa cha kuomba. Sema amen. Angalia Ufunuo, kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 ule mstari wa 7 na wa 8. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Sema amen. Manake jifunze kwamba kuna vitu havipiti kwangu, vinapita kwa mwenzangu. Sema amen. Anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Bwana asifiwe. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini neno ninalolipenda sana ili neno la hekima, mwingine apewa neno la hekima, angalia, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, mwingine kupambanua roho. Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Roho ya neno la hekima. Sema neno la hekima. Sema tena neno la hekima. Sasa angalia, ni Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka 30. Hebu angalia tu hicho kitu kwanza hapo ninapoendelea na hiki kitu, kwa sababu ya kule ninakoelekea. Kuna mchoro mmoja tutakiwa tujifunze nao asubuhi, lakini tutajifunza baadaye. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mstari wa 28 anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko. Mstari wa 29 anasema mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Safi. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanya kwetu hekima, aliyefanya kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Sema amen. Kwa Yesu alifanywa hekima. Sema hekima. Kwa unapozungumzia hekima, unamzungumzia Yesu. Kwa anaposema mwingine apewa neno la hekima, maana yake umepewa Yesu ambaye ni hekima. Haleluya. Kuna kitu hapa nakitafuta, nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Unaposema naomba hekima, maana yake unamtaka Yesu akupe neno lake, akupe ombi lake, akupe akili zake, akupe maarifa yake. Kwa ile hekima inaenda sasa kufungua vilivyofungwa. Ile hekima sasa inaenda kufungua vilivyofungwa kwako.
au kwenye maisha yako, au kwenye maisha ya watoto wako, au kwenye maisha ya uchumi wako, vinaenda kufunguka. Ndio maana mara kwa mara katika jina la Yesu, kama unataka kuna vitu vifunguliwe juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, anza kuomba hekima, na hekima ni Yesu mwenyewe. Sema amen. Mipaka ile ile iliyofungiwa ndo wao pia wamefanya nini? Wamefungiwa. We mipaka yako ikifunguka, na mipaka ya watoto wako inafanya nini? Inafunguka. Bwana asifiwe. Sinaeleweka mpaka hapo? Ndio maana hata tu utumishi tulio nao, unaweza kukuta mwenzako anaenda, uko pale pale, shida iko wapi? Kunakuwa na kipawa, lakini kunakuwa na mipaka. Unaweza kuwa na kipawa kizuri, lakini mipaka yako imefungwa. Haleluya. Unaweza kuwa na akili nzuri, lakini mipaka yako imefanya nini? Kwani Isaya 54 mstari wa kwanza unasemaje? Ngoja niusome alafu tuendelee. Isaya 54 mstari wa kwanza inasema hivi. Ni kitu cha ajabu sana iko hapo. Isaya 54 mstari wa kwanza anazungumza, anasema, imba wewe uliye tasa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiokuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Angalia ni kitu gani anasema, panua mahali pa hema yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Mstari unaofuata unasemaje? Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Anaposema utaenea, manake alikuwa anashughulika na mipaka iliyozuia asiongezeke, iliyozuia asifanikiwe. Ndio maana anasema utaenea. Kuenea ni kuongezeka. Right, nikimsimamisha kila mtu aliyoko huko ndani, moyo wake ulipokea roho ya mafanikio kwa kiwango gani? Huyo atasema kabisa, mimi ndani picha ninayoiona ni 1, 2, 3. Kuna mfano mmoja huwa anaotolea mara kwa mara. Dada mmoja ameolewa kwenye ndoa, vitu vyake vilikuwa na vita kazini kwake. Wenzake wanapata safari za kikazi, yeye hapati. Wenzake wanasafiri, yuko pale pale ofisini kila, kila mara hatoki. Alienda mbele za Mungu, alimuuliza Mungu, hivi ulinikusudia mimi niwe nani? Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Unajua, aliona amevaa nguo za marubani. Haleluya. Nguo za makapteni wale wanaorusha ndege. Mungu akasema, mimi nilikusudia urushe ndege. Yule dada alilia. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Mipaka yako ikifungwa, unaishi nje ya ndoto zako, unaishi nje ya kile Mungu alichokikusudia. Sema amen. Katika Kristo sema ameni. Wewe nasema ameni. Sasa uombeagi mipaka ya maisha yako. Leo tutaombea mipaka na ifunguke katika jina la Yesu. Unaweza muuliza hata mchungaji, wewe wakati unaenda uchungaji ulitegemea uongoze kanisa la aina gani? Atakwambia nilikuwa naona naongoza Wakristo wengi, lakini angalia Wakristo anaongoza ni wangapi? Wakijaa kanisani anaona leo Wakristo ndio wamekuja ibada. Kumbe Mungu alitaka mpaka kote huko nje kuwe kumejaa watu, lakini mipaka yake imefanya nini? Imefungwa. Nimewaambia jana waombaji hapa mchana, nikasema unaposema huyu mtumishi ni mkubwa, unazungumzia watu wanaomfuatilia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nguvu ya kanisa ni watu, nguvu ya familia ni watu, nguvu ya taifa ni watu.
Sema amen. Unaposema Marekani ina nguvu, unazungumzia wingi wa watu kabla ya uchumi. Sema amen. Unaposema ukoo una nguvu, unazungumzia watu kabla ya uchumi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa watu wote maskini. Unaposema China wana nguvu, unazungumzia watu kwanza. Haleluya. Weza mtoto mmoja, familia yako haina nguvu. Bwana asifiwe. Umezaa tu katoto kamoja, unadhani utakuwa na nguvu? Kabla ya uchumi, watu kwanza. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Serikali yenyewe inaleta huduma palipo na mkusanyiko wa watu wengi. Wataleta hospitali, wataleta shule. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Si wataleta halmashauri, wakiongezeka zaidi haiwi halmashauri inakuwa manispaa. Sema amen. Ukiona wanasema ni jiji, watu wameongezeka zaidi. Haya, nakusemesha sasa. Anaposema na wazao wako, anazungumzia watu. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Sasa ili uongezeke, ili uongezeke, Mungu atakwambia fungua mipaka kwanza. Kwa sababu mipaka ikifungwa, kila kitu cha kwako kimefanya nini? Kimefungwa. Atakwambia fungua mipaka, fungua mipaka, fungua mipaka. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia fungua mipaka katika jina la Yesu. Kwa sababu hayo sio maisha yako, huo sio uchumi wako. Kuna mahali umebanwa. Nasema hivi, kuna mahali umebanwa. Kwa hatua zako haziwezi kutoka nje ya mipaka uliochorewa. Sema amen. Zaburi ya 40, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Niongeze kidogo. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma kwa msaada Bwana. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu. Anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Kwa unaweza kukuta ardhi ya kwenu inaitwa udongo wa utelezi. Sema amen. Yaani kila ukitaka kupanda unadondoka, kila unataka kupanda unadondoka. Kumbe mipaka ya ardhi imefungwa. Sema amen. Imefungwa kwa kitu gani? Utelezi ni roho. Narudia tena, utelezi ni roho. Yaani kuna mtu miaka yake yote anahubiri kushindwa, miaka yote anasema mimi sijui kuna kitu gani. Shida si wewe, shida mipaka imeinua roho ya kuanguka, kutokusimama. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 14. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 14. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Angalia ni kitu gani anazungumza sasa. Anasema hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli, wasiingie kwenye mipaka ya Israeli. Sema amen. We kwenye mipaka yako roho gani inaingia? Kwenye mipaka ya ardhi yako vita gani vinaingia? Kwa sababu ili ufanikiwe, Mungu anaondoa kwanza roho zote zinazofuatilia mipaka ya ardhi ya familia, anazichomoa kwanza, au anaondoa ile mipaka uliowekewa. Kwa sababu Kwa mfano Chunya, unaweza mkawekewa mipaka ya kutokumwabudu Mungu. Sema amen. Mnaabudu lakini si katika nguvu. Haleluya. Ndio utaona waombaji wanaanza kuondoa mipaka. Kwa Samueli si tu kwamba alipigana ile vita, alihakikisha kipindi chote ambacho atatawala kwenye mipaka ya Israeli, roho ya vita isikae, roho ya Wafilisti wasikae, na Wafilisti hawakuja. Sema amen. Maana yake alilinda mipaka. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ili Israeli atoke, Mungu alipiga kwanza mipaka. Alipiga kwanza mipaka. Alipiga kwanza mipaka. 8 Kutoka mstari wa kwanza. 8 Kutoka mstari wa kwanza. 8 Kutoka mstari wa kwanza. Anazungumza kitu cha kiroho pale. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambia Bwana aseme hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tazama tena, kama akikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Sema amen. Kwa Yesu akuta inapigwa mipaka yako ili wasitoke waliofanikiwa. Sema amen. Yaani unakaa kwenye familia, mipaka ya familia inapigwa. Sema amen. Inua mikono yako juu. Ninaona amefungiwa kule nyumbani kwao. Sema Bwana Yesu, mipaka imefungwa ili asifanikiwe kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafungua sasa mpaka wa kwanza kwa damu ya Yesu, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, kwa jina la Yesu. Na anatoka leo kwa damu ya Yesu. Amen. Nimeona mtu mmoja anafanya kazi sana, yaani ni miti imezungushwa, halafu yeye yuko katikati. Ni kweli anapata hela, lakini hawezi kutoka. Zaburi 147, twende. Zaburi 147, twende. Tutatoka. Sema amen. Si uko tayari kutoka? Zaburi 147. Asante Yesu. Twende, teremsha, teremsha tena. Tufike mpaka mstari wa 5. Twende. Twende tena. Twende. Safi. Mstari wa 13. Umeona mstari wa 13? Anasemaje? 1 2 3. Twende. Safi. Anasema ndiye afanyaye amani mipakani mwako. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ameyakaza mstari wa 13, nirudie kusoma, mnisikilize. Anasema maana ameyakaza mapingo ya malango yako, Amewabariki wanao ndani yako. Mstari wa 14, ndiye afanyaye amani mipakani mwako, aushibishaye kwa unono wa ngano. Nilikuwa naombea ardhi, nilishangaa sana kuona baadhi ya vitu vya ajabu sana ambavyo ukiambiwa kwamba kwenye ardhi yako vipo unaweza ukakataa. Sema amen. Ni siku moja nilikuwa naomba, sema mipaka ya ardhi imefungwa, watoto wasiwe na akili. Mipaka ya ardhi imefungwa, watoto wasifanikiwe. Mipaka ya ardhi imefungwa ili ndoa zisije zikafungwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sijui zamani, saizi si mnaishiaga wapi? Ukumbini. Lakini zamani walikuwa fagia uwanja, wageni waingie, wageni waingie, wageni waingie, wageni waingie. Ni nyumbani kwenye ardhi, sio ukumbini. Haleluya. Nasema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Zile sauti za kelele zilikuwa zinaashiria mipaka imefunguliwa. Lakini sasa hivi unakuta tangu kikao cha send off mpaka harusi havifanyikagi nyumbani. Ile ni laana imeondolewa, ni laana. Kwa sababu mipaka ndio iliyoruhusu binti aolewe. Sema amen. Kwa lazima sherehe ianzie nyumbani. Nimeeleweka mpaka hapo? Sasa saizi kikao cha kwanza ukumbini au kanisani mpaka binti anakuja hapana. Kwa sababu mipaka imekufungukia kwenye ardhi, lazima uitangazie ardhi kwamba umekombolewa, ndio maana umeruhusu kikitu. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Kwa nini hivi ninavyozungumza? Mwaka huu kuna harusi zitafungwa, kuna send off zitatokea, kuna watoto watapata kazi, lakini Yesu anataka tufungue kwanza mipaka katika jina la Yesu. Katika Kristo Yesu sema amen. Katika Kristo Yesu sema amen. Kwa hakikisha tunapoomba mipaka inafunguka, inafunguka, inafunguka. Wewe ni la sana. Mtu anasema tumeona binti yuko ndani, tumekuja kuomba undugu. Ni raha, asikwambie mtu. Narudia tena kukwambia, ni la sana kupokea wageni sema tunaomba undugu, yani tumeleta barua tunaomba undugu. Ni raha, asikiaye na afahamu. Kama hujawahi kukutana na hiyo raha, niulize mimi, nitakwambia raha yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yaani unajiona ni baba bora, unajiona ni mama bora, unajiona ni kaka bora, kwa sababu tu unasema tumekuja tunaomba undugu. Unaona, mwambia sasa anajuaje kama tunaomba undugu? Anasema tuna barua yetu. Unaona wanachomoa bahasha imenona. Sema amen. Raha sana. Ninawaombea katika jina la Yesu. Waje waombe undugu kwako kwa damu ya Yesu, lakini hawataomba undugu bila mipaka kufunguliwa. Leo tunafungua hiyo mipaka katika jina la Yesu. Nimeeleweka mpaka hapo? Nimeionja hiyo raha jamani. Mimi siwezi kukwambia kitu ambacho anasema ninaomba undugu, wewe umekaa hapo sebreni, wanakunyenyekea kweli kweli, usifanye masiara. Saa hiyo hawana vurugu zozote, wanasikiliza neno kutoka kwako kwamba unawakubali au unawakataa. Ukiwaambia nimewakubali, anasema asante kutupokea, asante kutuheshimu. Mipaka ikifunguliwe kwenu katika jina la Yesu. Kuna vitu nakufundisha saa hii, ninachotafuta ujue ni wapi unakoenda, kwa sababu mipaka yako ikifungwa, anasema ndiye afanyaye amani mipakani mwako, lakini anaanza kusema nimebariki wanao ndani yako, ameyakaza mapingo, lakini anasema ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye. Haleluya!
Katika Kristo, haleluya. Sasa kwa nini mipaka inafungwa? Ni kwa sababu ya hivi vilivyoko ndani. Kwa nini mipaka inafungwa? Kwa sababu ya uchumi ulioko ndani. Kwa nini mipaka inafungwa? Ni kwa ajili ya hatua walizonazo watoto wao. Kwa wanajua tukifungua mipaka hawa watafanikiwa, hawa watastawi, hawa watajenga kanisa zuri, hawa watasomesha watoto. Sasa wanafunga mipaka ili chochote cha baraka kisitokee kwako. Leo tunafungua kwa damu ya Yesu ili baraka zitokee na kwako. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Kuna mtu nimeota ndoto leo, anasema kuna mtu dada yake amemwotea ndoto, anasema wamekata miguu yako. Ni mipaka imefungwa, sio miguu, ni mipaka imefanya nini? Imefungwa. Kwa nini nasema hivyo? Zaburi ya Mwanzo sura 35 mstari wa 9 mpaka wa 13. Mwanzo 35 mstari wa 19 mpaka 33 anasema hivi. Mwanzo 35 ni 37, 35, twende, nadhani ni 37. Twende mwanangu, twende mstari wa 13. Si nimeanza mstari wa 13. Wa 9 mpaka 13. Wa 9 mpaka wa 13. Mwanzo 35 mstari wa 9 mpaka wa 13. Nasoma kwa msaada. Nilikuwa nasoma halafu ghafla nikasikia uchungu ndani yangu. Anasema hivi, akawa Mwanzo 35 mstari wa 9. Mwanzo 35 mstari wa 9. Anasema hivi, huo mstari nimeusoma. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu akambariki. Angalia aliposema, Mungu akamwambia jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka. Maana yake ameondoa mpaka. Sema amen. Anasemaje? Uzidi kuongezeka, uzidi kuongezeka. Na malizia sio muda mrefu. Uzidi kuongezeka, uzidi kuongezeka. Alafu anasemaje? Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme viunoni mwako. Sema amen. Na nchi yote, na nchi hii niliyowapa Ibrahimu, Isaka, nitakupa wewe na uzao wako, baada yako nitawapa nchi hiyo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nilikuwa natafuta tu kipengele kile anaposema kwako watatoka, kwako watatoka. Rudisha tu mstari, kwako watatoka, kwako. Angalia, taifa na kundi, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Sema amen. Yaani nimeusoma huo mstari, nimesikia maumivu ndani. Hivi kwako wanatoka watu wa aina gani? Kwako, kwenye ardhi yako wanatoka watoto wa aina gani? Sema amen. Kwako wasitoke walioferi, kwako watoke waliofanikiwa. Yaani omba utakavyoomba, mwambie Yesu, kwangu wasitoke mafukara. Funga utakavyofunga, mwambie kwako, kwangu wasitoke watu wasio na akili, kwa sababu anasema nchi yote ionayo. Nimesoma huo mstari, nimesoma huo mstari, nimesoma huo mstari, nimesoma huo mstari. Yaani nimekuta ninasikia uchungu ndani yangu. Kwa nini nasikia uchungu ndani? Kwa sababu naangalia familia uliotoka, ardhi ya familia uliotoka. Angalia kutokea mtu anayejielewa. Unaweza kukuta mlizaliwa 6 akatoka mmoja, mlizaliwa 7 unakuta wawili ndio wametoboa, wengine wameishia maisha ya kawaida. Hapana, ninakataa. Kama Yesu amekupa watoto 5, wote watoboe kwa damu ya Yesu. Amekupa 4, wote watoboe kwa damu ya Yesu. Amekupa 3, wote watoboe kwa damu ya Yesu. Mimi nimewahi kushuhudia familia, unakuta rafiki yangu mmoja yuko kule Kilimanjaro, amezaa watoto 5, wote chuo kikuu, 5 wote chuo kikuu.
Yesu wangu, nilimwambia yule rafiki yangu, nikamwambia natoa hii sadaka, maana na mimi nilikuwa nataka watoto wasome, na nilikuwa saa hiyo na watoto wawili. Nikamwambia mimi nakupa hii sadaka, baraka ya elimu iliyoko juu ya watoto wako na ije na mimi juu ya watoto wangu. Wewe kama unaona mwenzako anasomesha, piga magoti, mwambie na mimi nibariki kwa baraka ambazo amekupa Mungu za elimu juu ya watoto wako. Kwa sababu unaona tu wako wake wanaenda. Sasa ulivyo na dharau utaenda. Unaweza, hey, wengine ni wachawi. Hey, watoto wewe, akili haziletwi na uchawi, akili zinaletwa na Mungu. Kuna watu Mungu alibariki tumbo la uzazi. Kwa kila kinachotoka huko kina akili. Kapiga magoti, mimi nilimpa sadaka, sikufichi. Nilimpa sadaka, nikamwambia naomba baraka ya elimu iliyoko juu ya watoto wako ije juu yangu. Sema amen. Katika Kristo nasema amen. Alicheka akaniambia, mtumishi Hance, watoto wako watasoma. Na mimi nakutamkia katika jina la Yesu, watoto wako na wasome. Wasome. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Mimi jana nimeingizwa hapa kwenye kundi la wachungaji jana hapa. Unajua tulipoombewa na mchungaji jana hapa, nilisikia amani moyoni ambayo sijawahi kusikia. Yaani nilisikia amani. Niliingizwa jana kwenye kundi la makuhani na nilishirikishwa meza ya Bwana kama mchungaji. Kwa sasa hizi mimi ni mchungaji. Tafadhali usiniite mtumishi Hance. Wewe niite mchungaji. Bwana asifiwe. Unajua ndo mipaka inafunguliwa hivyo. Sema amen. Kwa mbinguni unaweza kukuta wananitazama mimi ni mchungaji, lakini wewe unanitazama kama mtumishi Hance. Kwa sababu kiroho Mungu ana kawaida ya kuwahamisha watoto wake kutoka imani kwenda imani, kutoka utukufu kwenda utukufu. Acha leo mipaka ifunguke katika jina la Yesu, na sisi tutoboe mwaka huu. Sema amen. Ngoja nikwambie hivi, inaumiza ukiona wenzako wanaenda huko pale pale, alafu nalitaja jina la Bwana. Inaumiza kuona watoto wa wenzako wanaenda, wako hawasogei, lakini huku nalitaja jina la Yesu. Inaumiza watoto wa wenzako wanajenga nyumba nzuri, wanamiliki magari mazuri, wewe unalitaja jina la Yesu, watoto wamekwama. Inaumiza. Kwa ninaposema tunafungua mipaka, acha Yesu atufungulie hiyo mipaka katika jina la Yesu. Ninaeleweka watumishi wa Bwana? Ninaeleweka masi wa Bwana? Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema tena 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 Bwana Yesu nisaidie. Nisaidie Yesu. Nisaidie mwaminifu. Nisaidie mtakatifu. Niweze kuvuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa angalia zaidi, Mungu atakwambia kwamba kwa nini anapambana na wewe, ni ile mipaka ifunguliwe. Sema amen. Namalizia na hili andiko, Mwanzo 13 mstari wa 14. Mwanzo 13 mstari wa 14. Kwa nini nalazimika kuombea mipaka ifunguke? Kwa sababu ujue pia kuna kutamkiwa maneno. Sio, unaona ule mstari ench ench, andika habari za mtu huyu, si ndio? Kwamba hana watoto, si ndio? Lakini anazungumza kwamba katika uzao wake hakuna mtu atakayeketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala. Haleluya. Aliondolewa uwezo wa kumiliki na kufanikiwa. Mungu anapomwambia Abraham, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Alafu anamwambia maana nchi yote ionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Ndio anamwambia uzao wako nitafanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuihesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ndio akamwambia sasa, mstari unaofuata, ondoka ukatembee katika nchi, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe na uzao wako. Sema amen. Yale ni maongezeko. Jitahidi sana kila mwaka ubebe roho ya maongezeko. Kama roho ya maongezeko haitakuwepo kwenye maisha yako, huwezi kutimiza mipango yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, waliwakataria kwao wasiongezeke. Tunatamka roho ya maongezeko kwa damu ya Yesu. Nasema hivi, jitahidi sana kuomba roho ya maongezeko. Kutokuongezeka ni kifungo. Nakumbuka siku moja nilikuwa ninaombea hospitali moja, yani mmiliki wa hospitali na mtoto walikuwa wanakuja kila siku kwenye mfungo, kila siku kwenye mfungo. Tulipomaliza mfungo wakaniita kuombea hospitali. Nilipoenda kasa, tunashukuru sana, yani wiki hii wateja wameongezeka kweli. Mimi nikaogopa kwamba ina maana tumefunga wagonjwa wamekuwa wengi. Kwa ameleta sadaka ya shukurani. Ni kweli aliniletea sadaka ya shukurani 200,000. Anasema wiki hii hatujashinda bila kazi, wagonjwa wamekuwa wengi. Lakini alikuwa kwenye mfungo. Kwa namshukuru Mungu, na watu wametibiwa wamepona. Hivi tunavyofunga, kila mtu ana ajenda yake moyoni. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Ninachozungumzia nini? Maongezeko. Sema maongezeko. 2026, omba roho ya maongezeko katika damu ya Yesu. Hata kama wanachimba kule, Yesu amuongezee dhahabu. Sema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Yesu akupe roho ya maongezeko mwaka huu katika jina la Yesu. Usimalize mwaka kama ulivyomaliza mwaka jana, kwa sababu roho ya maongezeko ni kuondolewa mipaka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nilikuwa naombea huduma mwaka huu, mwaka jana mwishoni mwezi wa 12. Yaani kati ya kitu ambacho Mungu alikuwa ananiambia, omba uongezeke, omba uongezeke. Nakumbuka nilikuwa kwenye mfungo wa siku 14. Nilikuwa ninaomba mpaka tumbo linatetemeka, mpaka ninaona giza. Ni hapo tu naomba huduma ifanye nini? Iongezeke. Unaona mpaka giza. Sasa hii ni kazi ya Mungu. Unaona mpaka giza, tumbo linatetemeka, nikawa naishiwa mpaka nguvu. Lakini unaomba tu huduma iongezeke. Wewe unategemea kuongezeka kwa uchumi wako, ni maneno ya mdomoni. Sukuma maombi kuhakikisha waliosimama mbele yako wanaanguka, wewe unapita. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unaweza ukasema watu wa Chunya ni wagumu, kumbe wao hawana shida. Wewe mtumishi uliwekewa kipimo chako ni watu 50, kipimo chako ulichowekewa ni watu 70. Basi wakija watu 70 unasema semina ilikuwa na watu wengi. Kumbe shida sio watu, shida ni wewe, ulishafungiwa, hutaongezeka. Kwa damu ya Yesu, yule Mungu aliyeondoa mipaka kwa Ibrahim aondoe na kwako pia katika jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu anamwambia Ibrahim, ondoka katembee katika nchi, katika mapana yake na marefu yake, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Mchungaji mmoja alikuwa anaongoza Wakristo wachache, akawa anakuja kila siku saa 8 madhabahuni kuomba, saa 8 usiku. Unajua, akafululiza hivyo. Baada ya mwezi mmoja kupita, akakuta kwenye bati ya kanisa umeria kishindo kikubwa.
Akaendelea kuomba, Mungu akamwambia toka nje. Alipotoka nje akakuta mchawi amenasa kwenye bati la kanisa. Sema amen. Alimwambia Mungu asichomoke mpaka asubuhi watu washuhudie. Kwa amenasa pale juu ya bati mpaka watu wa Kristo wamekuja asubuhi wanakuta mchawi juu ya bati. Unajua toka hapo lile kanisa lina mafuriko ya watu kuliko unavyofikiri. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nimeeleweka hicho Kiswahili nilichotumia? Sasa nyinyi wa Kristo, siku ya ibada ya Jumapili wote mnalala nyumbani. Asubuhi ndo mnajifanya wa kiroho. Baba, katika jina la Yesu, hii ibada iwe na upako leo. Wewe wenzako wameharibu kila kitu saa 8 usiku, wewe wakati wenzako wanaharibu ibada asubuhi. Baba, si unajuaga wapendwa, tunazo hizi za kuomba. Ninakusemesha kwa jina la Yesu, fungua mipaka. Wanafungaga mipaka. Nasema hivi, wao wanafunga mipaka ya uchumi. Haupati hela, wenzako wanapata hela, wewe hupati hela, wenzako wanapata hela, wewe hupati hela, wenzako wanapata hiki, wewe hujui mipaka imefanya nini? Imefungwa. Tutaenda kuomba sasa hivi. Nasema sasa hivi tunaenda kumsihi Mungu atende. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema sasa hivi tunamsihi Mungu atende. Sasa mwanangu, wakifunga mipaka yako watoto wako itakuwaje? Tuseme Bwana Yesu, tunamfungua kwenye ardhi ya wazazi wake, tunamtoa leo, tunaita nafsi yake, tunaita nafsi yake, tunaita nafsi yake, tunaita nafsi yake, tunaita nafsi yake. Njoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaenda kuomba, sawa? Uko tayari kuomba katika jina la Yesu? Uko tayari kuomba katika jina la Yesu? Twende tukaombe sasa. Nimesema Mungu alifungua mipaka ya Abraham kwa sababu Abraham mipaka ya kufanikiwa kwake ilikuwa imefanya nini? Imefungwa. Kwenye Mwanzo 12 Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako. Alafu anasema nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Sema amen. Inueni mikono kwa ajili yake. Sema Bwana Yesu, miguu yake wameifunga kwenye ardhi ya wazazi kwamba asifanikiwe kwa lolote. Tunafungua hiyo mipaka, tunafungua hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunamtoa, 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 tunamtoa kwa jina la Yesu. Twende tukapambane. Aro, pambana rafiki yangu. Wote wawili simameni, wewe nao. Fungua ile mpaka kule nyumbani. Mwaka huu ahubiri kitu chochote kwamba Mungu amemtendea, kwamba Mungu amemfanyia. Tuseme Bwana Yesu, katika damu ya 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 Imo. Nasema avue viatu, alishaondoka. Tuseme kwa damu ya Yesu tunaifungua hii mipaka iliyofungwa kwa damu ya Yesu. Walisema hatapata hela, walisema hatapata hela. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Simama mwanangu, simama naye.
Inueni mikono kwa ajili ya huyu kaka. Sema Bwana Yesu, wanaume wa kwao hawafanikiwi, tunatamka kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Tunatamka kufunguliwa kwa huyu baba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka kufunguliwa hatua zake, maisha yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka kufunguliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Simama mama, simama pale. Inueni mikono juu kwa ajili yake. Tuseme kwa damu ya Yesu tunaisemesha ardhi. Vua viatu, kanyaga tu, unyayo wako ukutane na ardhi moja kwa moja. Au umekuja na udongo wa nyumbani? Udongo wa nyumbani unao? Haya, uchukue. Vua na socks. Njoo. Tuinue mikono yetu kwa ajili ya udada. Tuseme Bwana Yesu, waliwafunga kwao wasifanikiwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunamfungua huyo dada, maroho ya mwachie, maroho ya mwachie, maroho ya mwachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanyaga. Tuinue mikono kwa ajili yake. Sema Bwana Yesu, chochote walichotamka kwenye ardhi ya nyumba yake na uzao wake na ndoa yake na uchumi wake, tunaita damu ya Yesu, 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 tunaita damu ya Yesu kwenye ardhi yake. Tunakataa vita, tunakataa magonjwa, tunakataa uchawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaita damu ya Yesu. Kila laana na kila vita iliyosimama kwenye ardhi ya familia yake, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hiyo vita iachie, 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 iachie. Uganga, nguvu za giza, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, achia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka sasa roho za vita, achia ardhi yake, achia ardhi yake. Tunatamka ukombozi, ukombozi. Kila aina ya vita tunaiondoa sasa kwenye ardhi yake na uzao wake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka sasa roho ya ukombozi kwenye hii ardhi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Safi, kila kitu kiko sawa. Asante Yesu. Twende tukaombe. Tusimame. Kaya hapo hapo. Njoo. We, yule ni ndugu yako? Ni nani yako? Mdogo wako? We mkubwa kwake? Mbona we mfupi bwana? Eh? Ngoja tumwombe na utunganishe maombi ya na huyu. Umekuja na udongo wa nyumbani?
Unachimba. Sawa. Mchungaji njoo. Njoo msaidie huyu. Shika kiuno chake. Haya, mnaiachia hii familia. Msiwatese tena. Msiwatese tena. Msiwatese tena. Mwanangu, leo unavuka. Tutaenda kuomba pale nyumbani pafunguliwe. Sema amen. Sema Bwana Yesu. Asante. Nenda mbele, nenda mbele. Simama hapa. Hivi vichache vitatosha watu hawa wote. Weke, usichanganye na maji, lete ile vyuma. Fanya chapa. Sema Bwana Yesu, tunamfungua huyu dada kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mbona ninaona haya? Nenda mbele. Njoo kaka, vua na viatu vyako, vua viatu mama. Tuseme Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya huyu dada. Kule nyumbani wamemfunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya huyu kaka, tunamfungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mama yake yuko huko ndani, huyu mama yake yupo, huyu kaka, huyu hapa ni nani? Ah, sawa. Pambaneni afunguke, kuna vita ya kutokufanikiwa. Asante. Nenda mbele. Njoo dada. Tuseme Bwana Yesu, msaidie huyu mama, vitu vyake vimefungwa vipate kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Msaidie mtumishi kwa jina la Yesu, yeye na watoto wake, hatua zao ziachiliwe katika damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ardhi yake imefungwa kwa magonjwa, tunaifungua hiyo ardhi, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke kwenye ile ardhi, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu tunatamka sasa roho ya ukombozi kwa damu ya Yesu. Twende kwenye toba. Hapa tutafika mpaka saa 4. Twende kwenye toba. Haya, inua mikono juu. Nasikia kitu kama uchungu. Sijui ni nini kilifanyika kwenye hiyo ardhi ya familia. Njoo binti yangu. Roho ya zinaa kwenye ardhi ya familia yenu naikataa sasa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa ajili ya ardhi ya familia yangu, kila aina ya mipaka walioiweka kwa damu ya Yesu, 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 naomba toba asubuhi ya leo, naomba toba. Kaa. Baada ya kutembea haraka haraka, weka habari udongo, weka hapo. Haya, nenda habari mbele, nenda habari. Inueni mikono kwa ajili ya yule mama. Sema Bwana Yesu, tunapambana na miungu iliyo kwenye ardhi yake kwa jina la Yesu Kristo. Ambaneni. Mpe mtu akushikia mtoto mara moja. Vua viatu dada. Chap chap. Tuseme Bwana Yesu, itazame ardhi ya familia aliyozaliwa kwa damu ya Yesu, maroho ya kwao yamwachie. Tuseme Bwana Yesu, tunaisemesha ardhi anayokaa imebeba nafsi yake kwa vita, kwa vita. Naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu. Twende sasa tusukume maombi. Simeona hii vita. Ndio ile kwa naona watoto wa kiume wengi wengi. Njoo niombee watoto wa kiume. Sema Bwana Yesu, katika damu ya Yesu, ile ardhi imekamata watoto wa kiume, na amuru waachiliwe, na amuru waachiliwe, waachiliwe watoto wa kiume. Saiye Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waachiliwe sasa watoto wa kiume wa kwake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Asante, kwa damu ya Yesu. Yesu wangu, saidie Yesu. Nenda mbele. Njoo na wewe njoo. Mbona kazi ngumu ya leo? Sema Bwana Yesu, tunadai uzao wa kiume kwenye ardhi ya kwao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu tunamkomboa huyu mama, tunamkomboa huyu mama, afunguke sasa, afunguke sasa, sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunamwombea huyu mama awekwe huru sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, inua mikono sasa, tuombe toba kwa dakika kidogo, halafu nikuruhusu uende. Sema, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, saiye Baba, saiye Baba, naomba toba sasa, naomba toba sasa kwa ajili ya ardhi ninayokaa saa hii, ninayokaa saa hii, ninayokaa kwa wakati huu, kwa ajili yangu na wazazi wangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliharibu kila kitu, walifunga kila kitu, lakini asubuhi ya leo iko neema ya Kristo kuniondoa, kunikomboa kwa damu ya Yesu. Hiyo ardhi imebeba maroho ya zinaa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba toba sasa, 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 naomba toba sasa kwa ajili ya ardhi na hiyo mipaka iliyofungwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye ardhi, kwenye ardhi. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu inayonena mema. Saiye Baba, saiye Baba, saiye Baba, saiye Baba, saiye Baba, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Roho ya ukombozi.